Azma yetu leo kuja vano kufugua uno mradi ya maji. Kumtua mwanamke ndo kichwani. Au je?
Kabisa.
Kina mama sivino sasa. Tuna chaka woti. Watulie maji mtu aka wakati tukanafugua mwenyewe. Hakuna tena haja ya kubeba beba madoo kichwani. Tufugulie maji baba.
Maji oye!
Oye!
Maendeleo oye!
Oye! Haya karibu.
Haya ndio maendeleo.
Fugua baba, fugua.
Haya.
Vigelegele kidogo jamani. Ha? Hmm? Haujajaribu tena mheshimiwa. Pengine vana mdudu tu kangi. Bado. Heh.
Kuaje tena huko?
Hana adabu. Memwambie wewe mheshimiwa kana kuja fugua maji. Kasi tu ya aibu ngosha wewe. Sijui tutombe Mungu.
Mheshimiwa, hapa maji hayatoki hapa. Huu mwaka mzima sasa hivi maji hayatoki. Leo kwa kuwa wewe unakuja ndo ameenda kuyafungua maji, lakini majumbani kwao maji yanatoka, sisi tu maji hayatoki. Maji hakuna, umeme hakuna, barabara kwa kuwa wewe leo unakuja ndo anatengeneza barabara. Tunaenda kuchota maji huko mabondeni huko ndo kichwani. Na hii unaona hapa hayatoki hapa. Huu mwaka mzima sasa hivi maji hayatoki. Tunapata shida kama nini? Kila mama usiniambie nyamaza, sinyamazi. Tunapata shida, yanatuuma, roho inaniuma, inanikereketa. Au sio mwenzangu?
Ndivyo mheshimiwa anavyosema huyu. Hivi vichwa vyote vinatumwa kwa kupandisha milima kuna kushuka. Na sisi leo tumeshangaa zile taka zina mwaka mzima leo ameziondosha. Kuna nini? Asubuhi ametufuata majumbani. Leo tukutane mfereji mkuu. Ndio tumefika sasa. Huu mfereji mkuu ndio tunataka hayo maji.
Na hayapo sasa maji.
Haya ndio maendeleo.
Bahati mbaya mkuu.
Bahati mbaya.
Mkuu.
Na yote yanayozungumzwa hapa yote bahati mbaya. Sisi tumekuteueni nyinyi mje kuwafanyia kazi huku wananchi.
Sawa sawa.
Kwa sababu sisi tunataka tulete maendeleo.
Sawa sawa.
Sasa hawa wananchi haya ndio mnawapa nyinyi maendeleo. Bajeti zote zinazotengwa za serikali, nyie pesa za serikali ina maana unakula tu. Sasa kuanzia sasa hivi wewe na wewe nyote
Ndio.
Bagosta. Mheshimiwa ndugu yangu.
Kwao yanatoka mheshimiwa, ukienda kwao masaa 24 maji yanatoka.
Hebu nyamaza na wewe bwana.
mama utakaimu
Nyamaza nini? Bora tuchague sisi wanawake mara hii.
kwanza mpaka nitakapoita na kuteua mtu mwingine.
Hebu nisikize mimi mheshimiwa, nipe nafasi basi.
Wanawake oye!
Hebu nipe nafasi basi mheshimiwa. Mheshimiwa.